Tunafahamu kwamba katika taasisi mbalimbali za kidini tunayo imani na tunamwamini Mungu kama ambavyo inafahamika siku zote. Lakini kumekuwa pia na baadhi ya waumini ambao pengine wanaweza kuwa na sintofahamu kwa maana ya kuchanganya imani na maelekezo ya kiserikali pamoja na afya. Sasa kama viongozi wa dini pia kuhusiana na masuala ya Uviko 19 kwa maana ya mapambano, ni vipi mnatengeneza uelewa mpana wa mtu kutofautisha imani kwa 100% na afya yake kwa maana ya kujikinga kwa kuzingatia maelekezo ya Wizara ya Afya?
Chanjo kwamba ni swala la hiari, lakini pia kulikuwa na kwenye awamu ya tano, awamu ya tano ya serikali yetu mlivyokuwa mkisikiliza, na awamu ya sita tofauti ipo kidogo tu, lakini jambo ni lile lile, wala serikali ni hiyo hiyo moja. Kuna wapo watu wanaotazama kwamba swala la kuchanja, swala la Uviko 19 ni swala ambalo labda ni nje ya imani ya Kikristo. Lakini kitu ambacho kimetusaidia, ambacho tunakiweka kwa wananchi au kwa Wakristo au kwa waumini, ni swala la kuiona imani kwamba imani isipinge uwepo wa sayansi, kwamba sayansi na imani ni vitu ambavyo viko katika maisha ya mwanadamu ya kila siku. Mwanadamu ana mwili lakini ana imani, lakini imani yake iko kwenye mwili wake. Sasa anapokuwa anatunza mwili wake kwa mujibu wa maandiko matakatifu yanavyotuambia, anavyotunza mwili wake kwa usafi katika hali ya kiroho na kimwili, anawajibika pia kuwa na tahadhari ya kisayansi, ni pamoja na magonjwa haya, kwa maana ya kunawa, kwa maana ya kupata chanjo. Na tunaenda mbali zaidi mpaka tunaenda kwenye chanjo za mama mjamzito. Tunazisema pia kama mfano wa kutusaidia mama anapokuwa mjamzito, anapoanza chanjo zake mpaka anapopata mtoto. Lakini pia tunaingia hata kwenye magonjwa yaliyotangulia kama polio, ndui na kadhalika. Tunasema habari ya chanjo hii. Hiyo ni sayansi. Na kupitia hizo chanjo, sayansi hiyo, ndio maana watu wapo. Watu wapo. Basi kwa kutumia hiyo mifano, na tunapoingia sasa kwenye swala hili la Uviko 19, ni sayansi hiyo tunayoisema. Kwa hiyo wananchi wetu wanaanza kutuelewa, Wakristo wanaanza kutuelewa.